Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka. Maana ninaita ya baraka, maana mtazamaji wangu huwa ninakukumbusha hivi, wakati ambapo unaamka katika uso wa dunia, jitamkie baraka. Ona makubwa na ukuu wa Mwenyezi Mungu ndani yako. Ona Mungu yani akikubariki kutoka hatua kwenda ingine, akiendelea na kukuinua wakati kwenda yule mwingine. Basi kwa asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba umeweza na kuamka ukiwa umebarikiwa, na maana umebarikiwa, si ukaribie katika runinga yako ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno la Mwenyezi Mungu na mtumishi wake ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwa-Eka. Ataweza kuendelea na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia kwake ili ukaweze na kutufikia. Naye Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu ataendelea na kufanya kazi yake. Hivyo basi ninaukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ni asubuhi nyingine ambayo ni asubuhi ya baraka. Mungu ametujalia neema na ninajua umeamka vizuri. Hujambo mtazamaji, karibu katika neno la Mungu asubuhi ya leo. Tuanze kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unayetupenda, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya mapenzi yako. Hakika tumeamka kwa nguvu zako na tunaamini ya kwamba siku ya leo itakuwa ya maana na ya manufaa na ya baraka maishani mwetu, kwa sababu tunajua unatupenda. Mungu tujalie kuendelea na kufurahia upendo wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amina. Mtazamaji, tunaendelea na kujifundisha neno la Mungu, neno ambalo wiki hii tunaendelea na kumtafuta ama na kumjua ni nani Mkristo aliyekomaa. Mkristo aliyekomaa. Na leo tutakuwa tukijifunza kuhusu imani na ahadi za Mungu. Mkristo aliyekomaa ni lazima awe anajua imani yake idani ya nani, na ni lazima azitambue ahadi za Mungu. Kwa hivyo tunajifunza kuhusu imani na ahadi za Mungu. Na ningeomba tukaweze kusoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango huo wa 5 mstari wa 24. Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 24. Na nitasoma. Ninawaambia hakika, yeyote anayesikiliza maneno yangu na kumwamini yule aliyenituma anao uzima wa milele, na hatahukumiwa, amevuka kutoka kwenye mauti na kuingia katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ni maneno mazuri aliyoyasema Yesu Kristo, na anaeleza wazi ya kwamba yeyote anaye amini na kufuata maneno ya yule aliyemtuma, ambaye Yesu anaongea kuhusu mambo ya Mungu, hakika huyo amepata uzima wa milele na hatahukumiwa. Amevuka kutoka upande wa kifo akaingia uzimani. Kwa jambo lingine, Wakati hatukuwa tumemjua Mungu, wewe mtazamaji na mimi tulikuwa ni kama wafu, kwa sababu machoni pa Bwana hatukuhesabika. Lakini kule kuamini huyu Yesu Kristo, yule ambaye alitumwa na huyo Mungu, Mungu ambaye alituumba kwa mfano wake, huyo Mungu tukiamini maneno ya kwamba yeye ndiye aliyemtuma mwanaye Yesu Kristo haje kutuletea wokovu. Ukishaamini tu, una mambo ambayo ni ya maana na ya faida katika maisha yako, na ndiyo yatakufanya uwe mtu ambaye ni Mkristo atakayekuwa amekomaa. Na nimejua ya kwamba Mkristo ambaye amekomaa, kwanza ameamini Kristo kabisa, na amejua ya kwamba na anatafuta na anaendelea kutafuta kupata huo uzima wa milele, kwa sababu Mkristo ambaye amekomaa anajua na anaamini anao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ana ushuhuda ya kwamba yeye hakika hatahukumiwa. Hayo ni mambo ambayo yanafanya Ukristo wa mtu kukua. Anayo akiyajua na kuyazingatia maneno ya Kristo, atakuwa Mkristo ambaye amekomaa, kwa sababu kwanza ameahidiwa na ile ahadi ni uzima wa milele. Kwa hivyo Mkristo huyu kila wakati huwa anatafuta kupokea huo uzima. Hawezi kwenda kando na mambo ambayo yataweza kusababisha akose uzima ule. Atakuwa akiyafuata maneno ya Mungu, kwa sababu Yesu ametuelekeza yeyote anayefuata maagizo ya yule ambaye alimtuma na kuyatimiza, hakika hatahukumiwa. Jambo la pili, amefushwa kutoka mauti akaingia uzimani, kwa sababu Kristo alitutoa katika mauti na akatupa uzima wa milele. Mtazamaji, unapoendelea na maisha yako ya Kikristo, endelea na kudumu ukiwa unajua ya kwamba kama kweli tunaangalia na tunazingatia mafundisho ya yule aliyemtuma Kristo ambaye ni Mwokozi wa maisha yetu na ambaye ni Mungu, tukiyafuata maagizo yake, hakika kuna mambo matatu hayo ambayo yamejitokeza utakuwa nayo. Na yule Mkristo ambaye amekomaa kila mara huwa anafuata na anadumisha hizo vitu. Jambo la kwanza, amepokea uzima wa milele. Japokuwa tukiwa katika ulimwengu tutakufa tu kifo cha mwili. Kifo cha mwili hakina shida. Kifo cha mwili ni kutengana roho na mwili tu, na hiyo si jambo. Jambo lile ambalo ni la maana ni kuwa na uzima wa milele, kwa sababu ukifuata hayo maneno Yesu Kristo anayoyazungumzia hapa, kama yeyote atafuata maagizo ya yule aliyemtuma atakuwa amepokea uzima wa milele. Hata tukifa kifo cha mwili bado tuna maisha ya milele. Huo ndio ushuhuda wa mtu ambaye amekomaa. Anajua tu maisha ya hapa duniani ni maisha yanayopita. Kwa hivyo hawezi kuyapa nafasi ya mtawale. Atatafuta tu kufanya mapenzi ya Mungu ili apate uzima wa milele. Na jambo la pili, haepuke hukumu. Haepuke hukumu. Na aepuke kifo cha kutengana na Mungu milele na milele, ambacho ni kifo kibaya sana. Kwa hivyo Yesu ametuangiza na ametuahidi mambo mazuri sana. Mtazamaji, tuendelee na kudumu katika Ukristo, tuendelee na kuzingatia kuyafanya mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu Utayapata kwenye Biblia. Mungu anasema nini kuhusu wakati ambao tuko hai? Kumwabudu, kumuheshimu, kuwapenda wengine, kutoa matoleo yanayomuhusu, kuonyesha huruma wa Mungu kama vile aliyetuhurumia, kuendeleza neno la Mungu, kuwageuza wengine, kuongea ukuu huu wa Mungu tukiwa na msimamo thabiti. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu, kumkubali Kristo, kuwaonyesha wengine njia ya msalaba. Hayo ni maagizo ya Kristo. Kwa hivyo mtazamaji, unapojiandaa kwenda kazini, kwenda kwa mambo na shughuli za asubuhi, jua ya kwamba ni jukumu letu kuyafuata maagizo ya Mungu. Kazini uwapende uwapende ambao ni wafanyikazi wenzao. Shuleni uwapende watoto wale wengine, walimu. Mkiwa sokoni kwa biashara, uwapende wenye biashara wenzako, na kila mahali ueneze huo upendo wa Mungu, na ukiwafundisha na ukiwaonyesha huruma hii ya Mungu, na ukiwatambulisha katika mambo haya, kufuata maneno ya Mungu, kumkubali Kristo, na uwathibitishie yale mambo ambayo ni mazuri ambayo tumeahidiwa. Hayo ni mambo ya kutangaza kila wakati. Hayo ni mambo ya kutangaza kila siku, kujua ya kwamba wewe maisha yako umeyaweka wapi. Kama ni rafiki yako umeyaweka wapi maisha yako? Unamwelekeza, unamwambia, unamjulisha ya kwamba anayemwamini Kristo kuna mambo matatu ambayo ametendewa. Jambo la kwanza, amevushwa kwenye kifo, akatolewa kwenye mauti, akaletwa uzimani, na tena si uzima tu, uzima wa milele. Namba ya pili, ama jambo la pili, huyu ambaye amemwamini Kristo ameshapita hukumuni na akaingia uzimani. Mtazamaji, je, kunalo jambo lingine kubwa tunaloweza litafuta katika dunia hii? Kwa sababu hata kama ni kazi, hata kama ni malipo, hayo ni mambo ya dunia ya kutusaidia tu kuishi hapa ulimwenguni. Hata kama ni nini ambacho tuko nacho, hicho ni kitu tu cha kutusaidia hapa tu ulimwenguni. Lakini kuna mambo ya maana, kwa sababu kila mwanadamu tutaondoka katika ulimwengu huu, na tunafaa kuyafuata mambo ambayo yatatufurahisha baada ya maisha yetu hapa ulimwenguni kuisha. Na ni mambo tu haya ambayo nimeyazungumzia: kumtafuta Kristo aliyetutoa katika mauti tukaingia uzimani, Kristo aliyetufanya tukimwamini tusiwe watu wa kuhukumiwa. Mtazamaji, kama wewe ni Mkristo, ujue umetoka kwenye mauti na umeingizwa uzimani wa milele. Pia hautahukumiwa. Hayo ni mambo ambayo ni ya kututia moyo tunapoendelea na kukuza Ukristo wetu. Mkristo aliyekomaa anajua hayo mambo, anajua imani na ahadi za Mungu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru e Mungu kwa ajili ya ukuu wako. E Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba ukaweze kutudumisha, kwa sababu tumejua mambo mazuri ambayo umetuahidi. Sisi tulikuwa watu wa kupotea kama wafu, na wakati ulimtuma Kristo alitutoa ndani ya mauti na akatupeleka kwenye uzima wa milele. Sisi tulikuwa watu wa kuhurumiwa, lakini sasa tumekuwa wana katika ufalme wako Na tumepita mambo ya hukumu. Mungu wetu, unatupenda kweli na upendo wako ni wa ajabu. Tujalie tuweze kuendelea na kutafuta upendo huu na kudumisha mambo haya ambayo ni maagizo yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Imani na ahadi za Mwenyezi Mungu kwetu. Mungu ametuahidi kutulipa na kutubariki. Kama kabisa tutaendelea na kusimama imara, tutaendelea na kumfanyia kazi. Pia nasi tuendelee na kusimama imara bila kuyumbayumba. Tumfanyie Mungu kazi, maana ametuahidi kutubariki. Tumfanyie hiyo kazi ili tukaweze na kuendelea pia na kuona ukuu wake. Tuweke tumaini letu kwake, tumtegemee yeye mwenyewe, sio kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu anaweza na kuchoshwa na wewe wakati wowote ule. Mwanadamu anaweza na kuangalia na kusema ya kwamba umekuwa mzigo kwake, lakini Mwenyezi Mungu wakati wowote ule yuko tayari kabisa kutusikiliza, yuko tayari kabisa yani kutuonea mema yake. Hivyo basi endelea na kujitolea kabisa, endelea na kumtegemea ukijua ya kwamba yuko upande wako na anasimama pamoja nawe kila wakati. Na kuna malipo, kuna taji ya uzima ambalo ameweza na kutuahidia baada ya kufanya kazi yake. Mibaraka zake tutaendelea na kuziona tukiwa katika uso wa dunia tu. Zidi na kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu na utaweza kuendelea na kuona ukuu wake. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe na baraka zake zikufuate. Bye bye.